Unaambiwa kesi yako akishikilia The Rock utoki, lazima ufungwe.
Ndio.
Kesi yako yoyote ile akishika The Rock, yaani ikifika mkononi kwa Rushine The Rock utoki, lazima ufungwe.
Rejesha Mpira
Kesi yako yoyote ile, huwa una hatia, kesi ikifika kwa Rushine The Rock utoki, lazima ufungwe.
Shebu. Kibu anageuka vyema lakini anapitiwa lakini foul.
Jamani, mbona mnatushika jamani? Watu tumepoteza, tumefungwa jamani. Watu tumefungwa. Tuwachezea watu tuenda kwa Shenyenta. Hapa ni China na Barcelona safi.
Inachezwa foul, hiyo ni faida kwa Simba.
Kwa PSG nao familia. Haya.
Shebu. Hussein Semfuko
Tunaondoka jamani. Simba leo hii.
rejeshwa mpira mlinda mlango Yakubu Suleiman.
Mbona yanikumbusha mbali? Mr. Case. Huyu anamuita The Rock Mr. Case. Akishikilia kesi yako lazima ufungwe. Iwe isiwe. Tunaondoka. Kibu Denis ameswitch.
Kibu Yusuf Kagoma
Jamani, Matola tumpe timu jamani. Matola tumpe timu sasa. Matola tumpe timu.
pasi yake inaongeza mpira Jacob Masawe anaondosha
Nini tena? Kawaida. Ameshika mzoa kesi.
Matupa Junior Jacob Masawe mchezo ujao Jacob na Rushine De Reuck
Kawaida, sipati shida. Amegusa kizungu yule. Huwezi ona amemgusaje, amegusa kizungu. Huwezi gundua amemgusaje.
hizo
Wewe mwita Mr. Kesi huyo. Kesi yoyote akishikilia ujamaa, kesi yoyote ile akishikilia ujamaa, lazima ufungwe.
maliza
Kesi yoyote ile, kuwa una hatia una hatia, lazima ufungwe.
onyesha kadi ya njano
Hapo kadi kwa kama umeboost tu mashine.
aliyetangaza mchezaji bora wa Rushine De Reuck.
Kesi yoyote wamwita Mr. Kesi The Rock.
Rafael Kambi
Afu najua kocha mimi sielewi.
toa kadi mfukoni mwake kuonyesha
Kocha huyu hapo ungempatia akabie mbele.
Mama we.
Anafunga sana.
Jibu Semfuko
Refa hataki kumaliza mpira, hataki kumaliza mpira. Kuhusu pumzi, kuhusu nini tuachie sisi. Kuhusu kumaliza mpira tutake, usimalize mpira. Refa usimalize mpira. Kuhusu pumzi tuachie sisi. Kuhusu refa usimalize mpira, kuhusu pumzi tuachie sisi. Mbona unamalizaje mpira jamani? Mbona umemaliza mpira hajahema tu na sali, mbona mzee watu anahema? Mr. Kesi huyo. Unaambiwa kesi yote akishikia huyo.
tu mabao 6
Umeisha. Tumpe timu huyu baba, tumpe timu jamani.
wakipeana na Kagera
Matola tumpe timu. Pila tola mnaliona jamani?
kwa kipindi kirefu kidogo ndani ya Simba, lakini pia ndani ya Taifa Stars.
Mmeliona pila tola? Safi kabisa, watu wana furaha.
Juma Selemani Matola anaondoka na clean sheet kwenye mchezo huu.
Yaani watu walinuna kama nini, amekula limao.
Yakub Suleiman.
Dada zangu.
Chafu wewe. Usione wanawake si mbele mbele kama tayari unasemaje? Shoga yangu, huyu ndio tabia yake. Yaani huyo akishaona haya mambo, ni kama malaya kaka babu jamani. Yaani kenyewe ukikaona tu kapo hivi na simu, ujue kamtaka namba. Mtaa mzima ushamaliza, unataka kusemaje?
Hii namba ya mkopo.
Samani. Samani, sawa. Simu ya mkopo, namba ya mkopo, sawa, lakini yote heri mimi nawapokea. Lakini dada zangu mimi kwa sisemi kwa ubaya, lakini sawa mmesema nyie mwende.
Shoga yangu chamani. Unasemaje tupotezea muda?
Mimi nilikuwa naelekeza sababu mnisikize basi, mimi nilikuwa naambia kwa wema, nimeonyesha mkono hivi ili msimame. Kwa sababu gani? Najua kabisa kwa njia imefungwa, wanatesa barabara, niwaelekeze msije kaenda mkapigwa huko. Ah, sawa, mi mbaya, mi mjinga, naelekeza mi mjinga, si mi mjinga, mi ujinga napenda kukubali, mi mjinga.
Samehe. Ila unasikia? Unajua mzania nje kumbe. Samahani ndugu yangu, tusamehe.
Mi ndo ndiye bwana, mi mjinga.
Nilifananisha sio yule ambaye anakuja na simu mbele mbele.
Sawa, nyie mwende mwende.
Unajua sisi wanawake tuna mioyo midogo. Tunaomba tusamehe. Tukujua kama umekuja kutuambia kitu kizuri.
Niwasamee.
Na huku mimi sijapita siku nyingi, sikujua kama njia imefungwa, maana mimi ndo mwenyeji huku.
Mdango wa kujidai sasa. Acha niwaonyeshe. Kwa hiyo niwasamee.
Kuwa na moyo mkunjufu.
Sasa dada yangu wewe, sio mtu akunisema hivyo. Basi kaida yake namba. Dada yangu wewe vipi? Mbona unakosa tena kwa busara? Na kope zako kama unazinga jua isikuumize pua. Muone dadangu. Dada muone kama sura aibu. Oh, nani ukiangalia nani kama unataka uende motoni. Muone kwanza.
Yaishe kaka.
Sasa ni kila muda na tamaa, mna tamaa dada yangu zako baba wako huko anakimbia riadha. Huko unaanza kuchamba chamba watu.
Ndio maana tumetubu kakangu, yaishe.
Kuwa na moyo mkunjufu.
Sisi ni binadamu, naomba tusamee bure.
Samee.
Tumekutukana matusi, naomba tusamee bure.
Kuwa na moyo mkunjufu kaka, tusamee.
Anawasamee. Ah, sawa basi namba zenu.
Nilijua.
Nilijua.
Yaani kumekucha.
Kumbe kale kale.
Kumbe ndo tabia yako bado. Ukuta huku njia haijafungwa. Kipumbavu hiki kweli.
Ujue dada
Umalaya.
nywele nimemsingizia huyu.
Pumbavu kweli. Yaani kumbe ni
Mpaka plani C imefeli. Hapa ndo kanapokaa kamwanya. Kwa hiyo leo kamemani lazima nyewe leo mfanyie interview na yeye. Sasa mimi nimekuja nyumbani mmenifanyia interview, afu kenyewe hamtaki kafanyia interview. Lazima akasema kweli mbele yangu kabisa. Najua kuchekesha sijui. Kamemani, ngoja nikachungulie kwanza huko.
Nini anko?
Kama ulivyosikia sauti.
Nani akupiga?
Sijamwona usoni lakini naye mdomoni anamwanya.
Sasa hawa ni watoto wadogo ambao wanatakiwa tu kupewa elimu, waelimishwe. Manake la sivyo ukienda kumkaribia unakuta ndio anazidi kuharibika zaidi. Sasa nipe namba yake nimpigie mwenyewe moja kwa moja ili niweze kumpa elimu.
No.
Haya.
Nini
Niazime simu yako nikupe namba. 0
Taja ndo dada msumbufu, taja.
0 7 7 1 3 9 2.
07 13 92. Kama namba najua 80, bado namba kama naijua 80.
Umesema 80? Wewe subiri kwanza ndugu yangu, subiri nakupigia. Wewe mbona hiyo namba kama unayo? Mbona hata kama hujamaliza namba moja ya mwisho umeona jina limekuja hilo hapo. Na umesave baby kabisa.
Bado namba 2.
Bado namba 2. Haya. Yaani wewe.
Mpigie muulize, bado namba 2. Fanana. Bado namba 2.
Nimalizie ya mwisho, nimalizie ya mwisho. 65. Umeona? Yaani wewe huyu binti ni mpya, ni mgeni, yaani hapa na siku tu mbili. Namba yake tayari unayo na umeshasave baby. Hivi kweli wewe uko serious yangu wewe? Eh? Yaani dada ndugu yake si ndugu zake wanalalamika mtoto usiku halali, message za mapenzi, usumbufu kibao, siku hizi amekuwa ana tabia mbaya. Alikotoka alikuwa ana tabia mbaya. Kumbe ni wewe. Yaani hapa mtaani mtoto huyo ni mgeni. Je, hawa waliopo mtaani siku zote inakuwaje? Kuna namba za kila binti hapa kila nyumba wewe.
Lakini hii nani?
Sasa imesavuje baby? Mbona umesave baby?
Namba siku hizi zinafanana, nida zinafanana.
Nida. Kwa nida ya kwako na wewe jamani jamani Mungu wangu. Wewe. Ngoja tumwambie. Yaani sasa naona unaanza kunipanda hapa ndani kichwani. Wewe tumpigie ndugu zake waje hapa.
Ah, sasa mna nchoma dada.
Sasa unafanyaje? Kama unaharibu watoto wa watu, mimi nitakuwaje upande wako?
Sasa
Unashinda nikutetee vipi? Wewe ndugu yangu nitakutetea vipi? Eh?
au tufanye hivi, tuifute afu tublock.
Ehe.
Ah, shemeji huyu jamaa kama boda boda.
Wewe nilikwambia mimi shemeji yangu. Mimi mume wangu namjua, ndio maana nikataka ule kabisa.
Muongo. Ah, sasa mimi sinajua mgeni mpaka nikaribisha mara tatu. Jamaa anasema nakuja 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 nakuja.
Jamani. Utasikia oh, nilienda kwa Husna alinyima chakula.
Sasa mimi
Husna mchoyo shemeji yangu vipi? Mimi sasa si mchoyo. Msubirie ndugu yako hapo akikuta ukiwa umeshashiba.
naona. Sasa mimi mambo unaniambia nakuja nakuja, sababu hata ungeniambia mimi siji.
Kula shemeji yangu, kula vizuri, ukanitangaze vizuri huko. Alafu mimi mwenyewe
Sasa mbona nani sinia sasa sinia.
mimi sitaki ulalamike njaa, mimi nataka utoke hapa nyumbani kwangu ukiwa umeshiba.
Ndio sinia.
Kwa nini ujibanebane uanze kujilambalamba chakula shemeji yangu eh?
Ndio sinia.
Yaani angalia mwenyewe, mimi mwili wangu sio kichoyo.
Kwani huko sahani hamna?
Mimi mwili wangu sio kichoyo baba.
Sahani huko hamna.
Sasa ni wapi? Mimi nataka ule ushibe. Kwa nini uteseke? Uanze kujilambalamba chakula, unajilambalamba, kula vizuri. Ukanitangaze vizuri.
Sasa inatosha sasa mimi sasa nani
Wanakwambia ili ubakishe kuliko usishibe.
ina sasa inatosha. Je, mtakula nini sasa?
Sisi kuhusu chakula humu ndani, wewe ni wa kuhoja bali
Inatosha, inatosha. Basi inatosha.
Inatosha shemeji.
Inatosha.
Hapo sawa.
Inatosha.
Haya.
Inatosha.
Sisi kuhusu chakula humu ndani ndio tulalamikaji humu.
Inatosha basi, inatosha jamani. Inatosha jamani.
Hapo sawa.
Mtakula nini jamani chote hichi?
Mimi naridhika shemeji yangu kushiba leo.
Jamani.
Nataka uenjoy.
Sasa chakulia mimi sijanao. Nani kijiko.
Chakula sana. Kijiko. Inatakiwa ukifanya shwa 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 dakika 2 umemaliza umeshiba.
Shemeji, chakula kisinia umenipa kikubwa kama kisinia sawa. Chakula kingi. Sasa na kijiko hichi jamani shemeji nako.
Alafu nilisahau hicho ni kidogo hiki hapa. Ndio utashiba vizuri. Tumia.
Hiki sasa mimi nakula naomba kijiko hiki kidogo cha kulia mtu. Jamani Unakulaje? Cha kupikia hicho.
Shemeji, mbona unapenda malalamiko?
Eh, jamani shemeji. Mimi naomba nile basi ma.
Mbona unapenda malalamiko shemeji?
Sasa fanya hivi shemeji, nani naomba kijiko basi kidogo basi. Mimi nashinda kula.
Hicho hicho kinafaa bana. Mbona unapenda kulalamika?
Shemeji. Sasa kijiko naomba kidogo hicho kijiko nilie basi.
Shemeji, kijiko cha watoto wadogo, tumia hiki hapa ndo kizuri, unawahi kushiba mara mbili mara tatu, mwanaume si wanapokulaga hivi.
Sasa naomba kijiko basi.
Alafu shemeji nimesahau.
Sawa, naomba kijiko.
Unasikia? Unasikia?
Analete na mboga shemeji. Mimi naona kabisa kuongea na wewe siwezi. Naomba nilete mboga.
Oh, nienda kwa Usnali nilisha wali mkavu, wali mkavu, wali mkavu. Mboga hizi hapa. Zote za kwako.
Sasa jamani. Hii jamani si kula familia zima jamani.
Sisi hatuna shida ya chakula bana, wewe kula chakula.
Jamani. Sasa chumba jamani.
Alafu nimesahau. Hivi nikiweka vikaranga karanga hapa juu si vita kwa hivi.
Vikanga vya nini sasa?
Vina nguvu vipi hivyo vikaranga?
Vipi yani karanga na wali vipi? Basi kuelewa shemeji. Haki ya Mungu. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja nipate chakula, maneno haya niachiwa ni nyumba. Mimi maneno tena nimependelewa.
Ni shemeji yangu. Mimi sitakagi mashemeji zangu waje hapa kwangu waanze kupata pata shida.
Mama we. Aja moto.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Eh?
Kunywa. Kunywa shemeji.
Kwa kula ni maji, nataka kufanya mafuriko tumboni ni.
Tumboni vipi? Shemeji. Shemeji. Ana watoto wajali mtu anataka kujiongeza kwa wawili humu ndani kujiongeza anashida. Sasa ndio mkawali nataka kujiongeza kama mwanamke mtoto anataka. Na wewe wengine jamani, che.
Anko.
Ushaanza kushika simu zangu, leta simu.
Ah, sikiza kwanza. Mimi sitaki kuongea sana. Nifuate.
Acha ujinga, leta simu.
Ah, nifuate, nifuate.
Kaka, leta simu hiyo basi. Kaka, leta simu hiyo.
Njoo sasa, njoo. Wewe gari ya ndoto yako si ndio hii? Okay. Surprise.
Jesus.
Congratulations.
Jesus.
Hatimaye. Congratulations. Ndoto zimetimia.
Hii ndio hii.
Hiyo hiyo.
Hii.
Eh, ndio hiyo.
Mungu ametenda
Hii ndio hii.
Hiyo ndio yenyewe hiyo.
miujiza.
Mali yako chuma hicho kipya.
Chuma usigonge sana, aliyeleta hatujampa bado tudai 200,000.
Usikigonga gonga tujamaliza.
Ehe.
Hii ndio hii.
Usigonge sana Zara, tunadaiwa hela aliyeleta.
Hii ndio hii.
Hiyo ndio yenyewe.
Ndio hii.
Hii.
Ndio hii, ndio hii hapa.
Eh.
Kwani gari si gari kaka, unataka kikubwa si unaenda sheli au? Eh?
Kweli hapa naitafuta sherehe. Hii ndio hii.
Ndio yenyewe sasa unakataa nini sasa ndio yenyewe?
Ndio yenyewe hiyo.
Zote kuna mguu wa kati, clutch, brake, zote zina Neno scan za.
Mama we. Na matairi.
Afu rangi yake kama yani rangi zetu hizi za majani.
Sasa unakagua nini ndio yenyewe hiyo?
Ndio yenyewe, si ndio hii?
Yenyewe angalia vizuri jamani.
Si taa mbili hii na hii, au unataka nini? Taa mbili, kioo si hichi, au unataka gari gani wewe?
Au unataka nini?
Eh? Unaendeshwa na mitandao.
Ah, huko usiguse, acha nako, acha nako.
Huko usiguse, fundi kasema usiguse huko, fundi kakataa.
Usiguse.
Fundi kasema tuakalie hapa hapa tusiguse huko. Unabishana.
Ndio hii jamani.
Kaka, hii issue unasema ndio hii, yani ndio hii.
Ndio
Hii.
Taa mbili.
yenyewe.
Umeona hichi hapa? Hichi cha hapa na hichi kimedondoka pale nyuma. Amka kiangalie kitakuwa kipo. Hawezi kukosa gari yoyote, lazima iwe navyo hichi na hichi.
Hiki cha kupuliza puliza hiki.
Issue nauliza ndio hii, yani ndio hii, mnahakika ndio hii.
Hichi hapa hichi.
Ndio yenyewe, ndio yenyewe.
Sasa kwani nini? Hiyo hii nini na hii nini? Hii bajaji.
Hii gari.
Sasa hii nini?
Gari.
Sasa chukua gari yako.
Sasa chukua gari yako.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ila hii inaonekana gari laya, sio gari.
Mungu amependa.
Hii hata mwenyewe sijapenda, sio Mungu tu, hadi mimi sijaipenda hii.
Sasa wewe ulikuwa unapenda nini?
Sasa surprise yenyewe ndio tunakufanyia surprise ndugu yetu.
Wewe unafanya surprise.
Wala hii ndio zawadi ya kwanza mimi naona kabisa kukataliwa. Yaani hii ndio hii.
Ndio
Ndio yenyewe.
Ndio
yenyewe hiyo jamani.
Kama tairi ni shida ni hizi nyeusi, utapiga hizi rangi ziwe nyeusi. Mimi bana ngoja nikalale. Gari ndio hiyo.
Wewe nawe unaichoma moto au?
Sina namna.
Jamani.
Sina namna.
Mwanangu taratibu wasije wakatufuma. Yaani bora hata tukamate yule mzee ila sio yule mtoto wake. Kale kajamaa kanashona mwanangu.
Afu mimi sipendagi viatu vyoga. Mimi bwana naambia kila siku sipendagi viatu vyoga bwana. Kabidi kinasema bwana tukute kiki jamaa. Kijana ndo nani bwana? Kijana ndo nani hapa bwana? Eh? Watu wenyewe tunakuja.
Yule jamaa anapiga, yule jamaa anapiga.
Shida sio kupiga, mimi nakuja hapa kuiba kwa sababu tunajua sasa hivi watu wako nyumbani. Sasa unaogopa ogopa nini? Sasa mimi sipendagi viatu vyoga ndugu yangu. Eti ndugu yangu, jamaa jamaa kaoga.
Hiyo udogo alishonwa usilima kutembea.
No, kumbe naka kale kale. Usiogopa, unaogopa nini bwana? Mimi sipendagi viatu vyoga kia Mungu. Unaogopa nini? Anakunguta beleni hapo kidogo. Sasa mtu aliyopigwa atatembea tu dakika wiki nzima ndio aje kuiba tena. Nyumba ninyi. Yaani hapa inabidi tuwe kitu kimoja, msio kama wanawake. Wana utendo kwa pamoja. Wana tunaiba miwa, tunaiba mi.
Miwa.
Tunaiba mi.
Miwa.
Asante.
He he, kila siku nyewe madogo nalalamika miwango inaisha, kumbe nyewe ndio mnaokula.
Wanangu kajamaa kenyewe ndo kale ni. Kumkimbia ndo siwezi, ngoja nijifiche. Walai tena roho yangu ilikataa kabisa, wajinga wakanifosi.
Aha.
Walai tena hapa nikipona, walai tena naokoka.
Au sio?
Jesus! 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 God! God of Nazareth! God of Most High God!
Kakangu, lakini nimesema naokoka.
Basi sawa.
Mbona umenikazia sura, hupendi wokovu wangu kakangu, nisiokoke.